Ya kuwaleta viongozi wetu mahali pamoja. Lakini zaidi sana tunashukuru sana kwa ajili ya zile kanda ambazo zimeonyesha kukua. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Asante kwa ajili ya Mungu kutupa neema kama alivyozungumza katibu wetu, kumuona baba yetu wa kanisa letu zuri la EAGT. Ni heshima ya pekee sana tumeipata baba kuwa na nafasi. Tunafahamu majukumu aliyonayo. Kuitoa nafasi hii kuja kwetu maana yake tunaita ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Bwana ametuachia nafasi hiyo kumweka kuwepo kwa siku ingalau hata ya leo tunamuona. Wengine hatujawahi muona, tunamwangalia tu kwenye magazeti, kwenye mitandao, lakini leo unamuona ana kwa ana. Situongeze makofi mengine, mbona wengine wamenuna? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu leo unamuona, nafikiri hata maombi utazidisha kumuombea. Basi niseme asante kwa ajili ya watumishi wa Mungu, baba zetu, askofu wetu, makamu wa kanda hii ambaye yuko pamoja na baba yetu, lakini pia tuna askofu wetu wa jimbo yuko hapo tunamuona, ambaye pia ni mkurugenzi wetu wa kanda ya kati. Bwana Yesu asifiwe. Wako mbele. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mno. Sasa ni wakati mzuri wa kuendelea na ratiba yetu nzuri, lakini ombi langu ni kwamba hakuna kinachonitesa mimi kama tukawa tunaendelea humu ndani alafu wengine wananunua vitabu nje, wengine wanakaa nje, hakuna sababu yoyote. Sasa nafikiri tuna kamati yetu ya ulinzi, wakati mwingine na ile kamati yetu ya nidhamu hapa, basi hao watu wanatakiwa kuwajibishwa kwa sababu wengine wamesafirishwa alafu wanakuja hapa. Nafikiri mkurugenzi wetu ameweka vizuri miongozo yetu kwamba tumekuja kujifunza. Sasa mtu anatakiwa atulie hapa. Kutoka nje ni kutoka kwa nidhamu, unakimbia mara moja alafu unarudi mpaka tunapomaliza kongamano letu siku ya kesho kutwa. Kaonyeshe nidhamu yako. Ukifanya vibaya manake unatuambia viongozi wako hatujui kukuongoza. Lakini ukitulia utatupa heshima yetu pia kwamba tumekufundisha kwa sehemu na umekuja kujifunza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya maneno haya sasa mimi nafikiri nimejitambulisha kwanza, lakini nijitambulishe tena, wengine hawakuwepo. Naitwa Mchungaji Edward Kapokolo. Mimi ni mwenyeji wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini Kati. Ni mchungaji wa kanisa la Mahali Pamoja, niko pale Mbalizi, Mbeya. Lakini kwa nafasi nyingine niko kule natumika kama makamu askofu wa jimbo la Mbeya Magharibi. Nampenda Yesu. Sasa hebu naomba tusimame nimwinue mkurugenzi wangu. Kwa nafasi niliyosimama ni makamu mkurugenzi mkuu wa kanisa letu la EAGT zuri, natumika chini ya Malatila. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki. Sasa nimwinue kiongozi wangu. Karibu.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Piga makofi kwa Jehova. Amina. Kuski. Kuski. Ehe. Ndio. Haleluya. Kanisa langu. Kanisa langu. EAGT yetu. Habari njema kwa watu wote wote. Tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakusalimu kwa jina la Yesu. Jina langu naitwa Mchungaji Gideon Anyeruse Maratela. Namshukuru sana Mungu wa mbingu na nchi ambaye ameweza kutukutanisha. Baba Askofu, ni kurugenzi ya waimbaji, sifa na kuabudu, lakini wamekusanyika kama viongozi ili watengenezwe. Wakitengenezwa mambo yawe mazuri, maana hawa ndio waimbaji kwenye kanisa letu la EAGT. Namshukuru Mungu pia kwa kazi mnayofanya. Tuna TVSibuka. Ni kazi ambayo kwa kibinadamu ilikuwa sio rahisi, lakini kupitia nyie Mungu ametenda. Tuna TV nzuri kabisa, na pia tuna redio, TV nzuri na pia tuna redio, na kupitia humo ndio tunaona mahubiri mazuri, mafundisho mazuri. Lakini hawa kutengeneza njia ni wadau kwenye TV ile kwa asilimia kubwa. Kwa sababu ni wadau asilimia kubwa, wanahitaji mafunzo, wajue na kutoa pia ile sadaka, sio waimbe tu. Bwana asifiwe sana. Na atakuwepo pia na mkurugenzi wa Mima siku ya kesho na kipindi maalum kwa ajili ya kuielezea hiyo TVSibuka. Tunashukuru Baba ujio wako, pole na safari. Lakini pia kama mchungaji mwenyeji nashukuru pia kutukarimu, kutukaribisha. Tumeingia marangoni pako, tumeingia kwenye kanisa lako, lakini pia naona maendeleo. Yaani kunapendeza, sema kunapendeza. Yaani kuingia nikashituka, hey, kweli pazuri sana, panapendeza. Pole na yote, na katika yote tunashukuru kwa ukarimu wako. Alikuwa anaongea katibu kwa tumefurahi kukuona na makao maeleza pia. Mimi niseme tulikukumbuka. Tulikukumbuka sana. Nafikiri kwa mara ya mwisho ilikuwa ni 2001, na 21. Ana miaka miwili kwenye kurugenzi yetu baba hatujamuona. Natumai kwa sababu ya zile zoni zetu zile. Lakini sasa imependeza Mungu kwa baba awe pamoja na sisi. Tunahitaji mafuta yake. Tunahitaji sauti yake. Tunahitaji maneno yake. Tunahitaji baraka yake. Baba ni hatua. Yaani hapa tulipo hapa ni hatua. Natumaini Muhinga yeye ni wa zamani sana huyu. Alikuwepo hapa mbele hapa, anajua Muhinga. Tulipofika hapa ni hatua, tunamshukuru Mungu kabisa. Naona na Muhammad ananyosha mkono pale. Kweli kabisa ni hatua. Sawa, hatujafika bado, bado tunapambana, lakini ni hatua sana. Sawa, macho yanaona, kuna kitu tunaona mbele. Kama mkurugenzi kwa kitu tunaona mbele. Najua Bwana atatufikisha huko tunakoona mbele huko. Lakini kupitia baraka anayotubariki baba yetu, yale Mungu anayompa matamko mazuri anayotutamkia ndio tunayoyapata. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Kwa hiyo Baba, tunashukuru ujio wako ili utufungulie kongamano hili pia, lakini pia utufundishe kama watoto wako. Tuko tayari. Sema niko tayari. Sema niko tayari.
Fungua masikio yako, fungua moyo wako. Yale Baba atakayosema na sisi tuko tayari. Tuko tayari. Basi nisiendelee kusema zaidi na zaidi. Hii tumefurahi tu ujio wa baba yetu. Tunao pia katika kurugenzi hii maaskofu. Na maaskofu kama wanne. Natumaini Kapokoro amejitambulisha ni makamu askofu jimbo la Mbeya Magharibi. Lakini pia tuna Faustini Mwaserera yuko jikoni kule, ndio mwenyekiti wa chakula. Yaani mnyenyekevu kweli, askofu anapika. Mnyenyekevu sana. Sana sana. Umewahi ona hiyo? Yaani askofu akupikia chakula wewe? Yeye ni makamu askofu jimbo la Mbeya Mashariki. Lakini tunaye pia Peter Mwinamila, naye ni makamu askofu jimbo la Tabora Kusini. Nafikiri yeye ana dharura hajafika hapa. Lakini pia tunaye askofu Gerard Muhinga, ndio mwenyeji tena wetu hapa. Kwa hiyo tuna maaskofu, baraka ipo. Tungependa ingeendelea hivi hivi vizuri, kwamba watu wakienda utawala wasiwe wanapotelea huko huko. Mbona kuimba kuishi. Wajage na huku tena. Basi sasa mimi nafikiri nimlete makamu askofu wa jimbo hili ambaye ni mwenyeji. Atakapotusalimia atamleta makamu askofu wa kanda hii ambaye ni mwenyeji wetu. Naye atakapotusalimia atetee baba yetu askofu. Karibu.
Bwana asifiwe. Ni kweli mimi ni askofu lakini wa jimbo lingine. Na jimbo lenyewe mpaka wake huko hapo barabarani. Kwa hiyo ni kama mimi tu eti. Asifiwe Mwokozi. Mungu awabariki kwa kufika kwenu, tunajisikia vizuri. Tukiwaona nyinyi tumeiona kusini, tumeona magharibi, tumeona kusini, mashariki, kote. Mungu awabariki. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha kiongozi wangu, makamu askofu wa kanda yetu ya kati, Mchungaji Musa Masero. Karibu.
Asifiwe Yesu waimbaji. Asifiwe Yesu tena. Na mimi ninayo furaha kuwaona waimbaji kutoka nchi yote ya Tanzania. Mungu awabariki sana kwa ujio wenu. Mimi jina langu kama alivyosema, lakini niko hapa kumwakilisha askofu wangu wa kanda hii. Anaitwa John Joseph Mafimbo. Anawasalimia sana. Na kwa sababu zisizozuilika amenituma mimi makamu wake nije niwaletee na hizo salamu zake pia. Na nichukue nafasi kuwakaribisha kwenye kanda yetu ya kati. Karibuni waimbaji wote na viongozi mbalimbali kutoka katika nchi yetu ya Tanzania. Karibuni sana kanda ya kati. Na mimi ninaamini ujio wenu utaibadilisha kanda yetu. Nilikuwa naangalia hapa mahudhurio, kanda yangu haijanifurahisha sana. Nafikiri sisi tulitakiwa tuwe wengi kuliko wote. Yaani tulikuwa na sababu ya sisi kuwa wengi kuliko kanda zote. Kwanza tuko karibu. Hela tunayotumia hapa pengine 5,000, tumetumia sana 10,000, tumefika. Lakini kuna watu wanatumia 30,000, 40,000, 50,000, nao wamekuja wengi. Wanatutia deni sisi wenyeji. Lakini kwa sababu mmefika kwenye kanda hii na mnaomba kwenye kanda hii, kabla uponyaji haujafika kwenu tutaanza sisi. Kupitia maombi yenu Mungu atatuponya, kanda yetu na yenyewe itafunguka kama wengine walivyofunguka. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Nimeona ile kanda ya kusini kati na ile kanda nyingine wamekuja wengi wengi kabisa, alafu wanatoka mbali, wanalipa hela nyingi, lakini wamekuja wengi. Mungu awabariki sana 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 watumishi wa Bwana. Mungu awabariki. Na mimi natamani sana kanda yetu iwe na watu wengi kuliko kanda zote kwenye mahudhurio ya makambi yeyote, kwa sababu sisi tuko hapa karibu. Alafu tuna baba wa kanisa letu yuko hapa, tuna makamu wa kanisa letu yuko hapa. Kwa nini tuwe nyuma? Tunakataa kuwa nyuma katika jina la Yesu. Tunataka tuwe mbele. Kwa maombi yenu tutaenda mbele. Na Mungu awabariki sana. Najua sisi sote tuna kiu sasa ya kutaka kumsikiliza baba yetu. Hili ni jambo la baraka sana kuwa na baba. Tuna baba mzuri. Yaani tuna baba mzuri, yaani Mungu ametupa baba mzuri kabisa kabisa kabisa. Na kwa ajili yake, kwa msaada wa Mungu, tumefika hapa tulipofika. Tulipofika ni pazuri. Ninajua baba ana maono makubwa sana ndani ya moyo wake. Nafikiri anatamani kanisa lifike mahali fulani. Tuendelee kumwombea baba yetu. Maono aliyo nayo kwa ajili ya kanisa hili ni makubwa ndani yake. Na tumtie moyo pia. Bwana Yesu asifiwe. Tunapohudhuria, tunapofika kwenye makambi kama haya, tunamtia moyo naye anajisikia vizuri kwamba kumbe na watoto wakiitwa wanaitika, wakiambiwa fanya jambo wanafanya. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu jamani. Sasa hivi tuna TV yetu, tuna redio yetu. Hivyo vitu vinahitaji sadaka zetu. Ameshasema tutoe sadaka zetu zile 200 200. Hizo sio nyingi. Tuzitoe kwa faida ya maendeleo ya kanisa letu. Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana. Kwa heshima na taadhima sasa, acha nimkaribishe baba wa kanisa letu. Baba, karibu. Zungumza na watoto wako. Asante.
Amen. Asante sana. Amen. Asante sana, asante sana, asante sana. Asante makamu askofu wa kanda ya kati, askofu wa jimbo, mkurugenzi na ofisi yako, wakurugenzi wa kanda, majimbo, wa makanisa mahali pamoja na wote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina takatifu la Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa kusimama mbele zenu na mbele za Mungu asubuhi ya leo katika kongamano hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na kabla sijaendelea nimshukuru Mungu. Baba Mungu mtakatifu, tumeketi mbele zako Mungu mtakatifu mno utupendaye. Asante sana kutukusanya chini ya dari ya nyumba yako kutoka nchi nzima. Umewaleta watumishi wako kwa ajili ya kusudi lako kubwa chini ya viongozi wa kurugenzi hii ya kusifu na kuabudu. Utukuzwe mno wewe uliyetukuka mwenye heshima zote. Baba, asante mno. Mioyo yetu imejaa furaha na shauku kubwa kwamba utasema nasi kwa siku zote ukiwatumia watumishi wako mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Amen. Tukae. Na nimshukuru Mungu tena kwa mara nyingine wema wake wa kutukusanya hapa katikati ya nchi, makao makuu ya nchi yetu, na pia katikati ya makao ya kanisa letu la EAGT. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hongereni sana kwa kazi njema ya kumsifu Mungu na kumwabudu ambayo mmekuwa mkifanya huko makanisani na kila mahali ambako mnaenda kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana sana sana. Kanisa letu la EAGT ni kanisa kubwa zuri, ametupa Mungu kama chombo cha sisi kujiandaa au kuandaliwa kwa ajili ya kuja kwake. Wakati tunapoendelea kumtumikia Mungu, tunakumbuka kwamba Yesu anakuja. Na kwa kuwa Yesu anakuja, kwa tunajiandaa kila mmoja mahali pake. Na shughuli hii ni miongoni mwa shughuli za kujiandaa kwa kuja kwake Yesu. Na moyo wangu umejaa furaha kubwa kwa kazi kubwa hii ya kurugenzi hii. Ni kurugenzi ambayo tulipokuwa tunaiandaa, tunaiunda, tuliunda ndani ya akili zetu tukiwa na maswali mengi kwamba sijui kama itasimama, itaenda vipi, kwa sababu ni kama kila mmoja ana mtindo wake wa kumsifu Mungu na kumwabudu. Sasa kama ameuzolea kwa muda mrefu, umwambie tuanze kufuata hivi, sijui kama itakuwa kazi nyepesi. Kwa tulikuwa tunajua kabisa kazi itakuwa kubwa, nzito, lakini tuliamini kwamba kwa kuwa Mungu yeye ni mkuu, atajipatia watu ambao wataweza kufanya pamoja naye kwa uvumilivu na kwa mafanikio makubwa. Na haya ndio tunayaona sasa. Haya ni mafanikio makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niwashukuru mkurugenzi na ofisi yake kwa kazi kubwa njema ya baraka sana. Mungu awabariki mno na viongozi wote ambao mnafanya kazi pamoja nao. Kazi tunafanya kwa imani na ni kazi ambayo inahitaji fedha, inahitaji kusafiri, inahitaji kuishi, inahitaji kula pale ulipofika, kwa inahitaji mfuko. Lakini sisi hatukuwa na mfuko. Tukategemea mifuko aliyotupa Yesu Kristo. Na ndio imefanya kazi kama hii. Kwa ni ajabu kabisa. Hebu tumpe Mungu sifa za makofi. Inaonyesha jinsi ambavyo viongozi wamejitoa kwa sadaka kwa Mungu na kila anachowapa kutambua kwamba ni cha Mungu, wamekuwa radhi kukitumia ili kujenga kurugenzi hii. Bwana Yesu asifiwe. Wanahitaji sana kuombewa sana, na wanahitaji kuwatii sana na kuwaheshimu kama watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi hii ilipaswa ifanywe na mwenye kazi hii wanayofanya. Ilipaswa ifanywe na nani? Na mwenye kazi ambaye ni nani? Yesu Kristo. Lakini amewaita hawa, amewatuma kwa wanapofanya anafanya Yesu. Wanaposimama Yesu anasimama mbele yenu. Wanapoheshimiwa tunamheshimu Yesu. Tunapotii maagizo tunamtii Yesu. Tunapopinga tunampinga Yesu. Tunaposhindwa kuwaheshimu, kuwastahi, tunashindwa kumheshimu Yesu na kumstahi. Kwa imani yetu inakuwa bure. Tuko pamoja? Hayo maneno ongea ni muhimu sana. Nimesema Yesu ndiye alitakiwa asimame mbele yenu kufundisha jinsi ya kuimba, lakini ameweka watu wa kusimama. Ndio mwenye kazi, ndio maana alikufa. Maandiko yanasema mbegu isipoanguka ikafa inakaa hali hiyo hiyo, Lakini kifa ndipo inazaa mazao mengi. Sasa Yesu aliona akiwa peke yake hawezi kufanya kila mahali yeye alipokuwa katika mwili. Lakini pia alipenda kwamba ajifunze ya watu wa mwili ili kwamba iwe rahisi kujua jinsi ya kuwasaidia, japo alijua kabla. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anafahamu kazi ilivyo na umuhimu wake. Na kwa namna hiyo aliita hao na kuwatia mafuta wasimame badala yake kila wakati mahali popote panapotakiwa wasimame. Sasa anategemea sisi kuwakubali na kuwaheshimu na kutii wanachosema ili tufanikiwe na kusudi lake litimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nafikiri mmenielewa eti. Hii kazi ni ya Mungu. Haitaki afanye yeye mwenyewe, lakini amewaita watu. Ukisoma maneno mengine, ukisoma katika kitabu cha Yohana, tusome Yohana 17 Injili. Yohana 17 Injili. Ni maneno ambayo yamekuja kwa nguvu sana siku hizi chache katika moyo wangu. Mstari wa 15 anasema, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Yohana 17 mstari wa 15, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma wao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu nawaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye ulinituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 20 anasema, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Haya ni maneno ya ajabu sana. Wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana uliwapenda kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote nilipowepo, utukufu ulionipa nimewapa na wao. Kwa ukitazama maandiko haya matakatifu, unaweza kuona viwango vya juu alivyotupa na kutuheshimu Mungu baada ya kuokoka. Na sasa mtu akikuheshimu unapaswa kuheshimika, si ndio? Alafu ukiheshimiwa, manake kuna sababu amekuheshimu. Kwa nini unastahili kuheshimiwa? Sasa kama umestahili kuheshimiwa, basi usimwangushe. Watu wakasema huyu amemheshimu nini huyu? Huyu ndio anastahili heshima huyu, kumbe si amepoteza heshima hii. Kwa inabidi lazima yule alikuheshimu muunge mkono, usimwangushe, si ndio? Uheshimike kama alivyokuheshimu. Na kwa nini anasema ametupa hali? Ili tuwe na kibali chake popote. Kwa yeyote asiyemjua, kwa kibali chake tumjulishe habari zake, Atusikilize, na akitusikiliza atunge mkono, tuandamane pamoja kumheshimu na kumsifu huyu Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu ametuweka katika kiwango cha juu, kiwango cha mwana wake. Ndio maana kwa kifo chake tumezaliwa wengi wenye mfano wake. Ndio maana ya mbegu ile kuanguka. Kama ungekuwa na punje moja ungeing'ang'ania, ungebaki na punje moja hiyo. Lakini kama ile punje utaifukia kwenye ardhi, itakapoota itazaa zaidi ya punje moja, zitakuwa nyingi. Kwa kama ziko nyingi, manake zitatosheleza hitaji. Ndio maana ili kutosheleza ulimwengu tumezaliwa tulio wengi. Kwa maana hiyo ndio maana akatupa na tukae, anasema mimi ndani yao na wao ndani yangu. Kwa hapa tuna Yesu, tukiwa ndani yake na yeye ndani yetu. Na ndio maana tunapaswa kujitambua na kumheshimu na kujiheshimu na kushika nafasi zetu vizuri, ili azidi kuheshimiwa na kutukuzwa. Tumpige makofi Mungu huyu mkuu. Kwa hiyo tumekuja, tumekusanywa hapa na viongozi kwa kusudi ya hicho, kwamba Mungu ametupa wajibu mkubwa, ametutambua sana, anatutazamia mambo mengi kuyafanya yaliyo ya kwake. Na ili tuyafanye ni muhimu sana kusikiliza, maana tusipoyasikia hatutakuwa na cha kufanya, kwa sababu hatujui cha kufanya. Lakini tukisikiliza, tutasikia kile tulichoambiwa, tutaondoka nacho kwenda kukifanya. Kwa hiyo umuhimu wake ni kule kusikia na kusikiliza na kushika, ili kutoka nacho kwenda kufanya. Mtu atafanya kile tu anachokijua au alichoambiwa au alichofundishwa. Lakini kama atafundishwa asikishike, atatoka alivyo, hata kwenda kukisema, hataenda kukifundisha. Lakini kama ameshika, atatoka nacho, kikimkereketa ataenda kukisema, kwa sababu amekishika, anacho. Kwa mmekuja ndugu zangu, Mungu amewaheshimu, mnashughulika na kiti cha enzi. Maana Biblia inasema kwamba Mungu huketi juu ya sifa za Israeli. Anakaa juu ya sifa za Israeli. Anakaa, kiti chake ni sifa, kwa kuwa ametukuka sana, ni mkuu sana. Anayofanya na aliyofanya ni makuu mno, yanatengeneza wimbo katika moyo wa mtu, hata ambaye asingekuwa na wimbo. Yanaamsha kuimba. Kwa nini? Anapoanza kusema, akianza kusema huyu Mungu ni wa ajabu, yani amenitendea mambo ya ajabu, tayari wimbo. Huyu Mungu ni wa ajabu, amenitendea mambo ya ajabu, amenifanyia hivi. Hapo tayari beti wa wimbo umeanza kutoka katika moyo wa mtu. Kwa sababu sifa ni maneno yanayotamkwa na mtu juu ya kile alichokiona. Amekiona kimehamasisha vipi, kimemvuta vipi, kimemwamsha vipi, kimempendeza vipi, kimemfurahisha vipi. Anaanza kukisimulia. Sasa akianza kukisimulia, sifa zimeanza. Anamsimulia yule aliyemtendea makuu. Kwa mmekuja hapa, muimarishe, mkuze, muongeze viwango vya ujuzi wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni muhimu kwa makini kusikiliza, lakini pia kuuliza, pia kudadisi. Anayeuliza, anayedadisi ndio hujua, na akijua anatoka kwa uhakika na kile anachojua. Lakini aliye na utata katika kuelewa ni vigumu sana kwenda kumwelewesha mwingine, maana ataanza kusema sijui hapa alisemaje, nimesahau kidogo, sijui hapa alisema hivi, sisema hivi. Wanatoka na utata. Hapa mmekuja msitoke na utata.
Hata vilivyotatanisha huko hapa vipate majibu. Maana mmekuja kwa wale ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya majibu. Kwa msitoke tena hapa na utata na maswali ambayo mlikuwa hamjapata majibu, mtoke na majibu. Na ndio maana ni muhimu sana kuwepo hapa kutulia kwa ajili ya kile ulichojia. Tuko pamoja? Na hasa ukijua kwamba una dhamana kubwa ya wale uliowacha unaowasimamia. Wanashauku kwamba ukirudi utarudi na vitu vya thamani, vitu vya muhimu. Utarudi na kiwango kingine cha nyongeza kutoka pale ulipo. Watakuwa wanashuhudia mambo zaidi ya yale ulikuwa umezoea. Kwa hiyo hamkuja kwa ajili ya mazoea, mmekuja kwa ajili ya kuongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Au pengine kukifanya bora kile mlicho nacho, au kuongeza hatua nyingine juu. Ndio maana kuna muhimu wa kushika maneno ya Yesu katika kitabu cha Mathayo 28. Anasema maneno haya nayosema mimi nayasema aliyosema Yesu. Katika sura ya 28 mstari ule wa 18 na 19 mpaka 20. Ukisoma 28 Mathayo, samani, mstari wa 18 anasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mstari 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na kuwafundisha kushika yote. Sasa mmekuja kujifunza myashike yote yanayopasa kusifu na kumwabudu Mungu. Kumsifu na kumwabudu Mungu ni mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hasa kushughulikia kiti cha enzi, kiti cha mfalme, sio mchezo, si ndio? Maana ingekuwa kama kiongozi wa nchi hii, ungekuta wanaoshughulika na kiti chake sio watu wa daraja la chini, ni watu wa daraja la juu, na ni mahali nyeti, na wanajua anakuja kukaa mfalme hapo. Na kwa maana hiyo panahitaji kuwa na uhakika, kiti chenyewe kiwe na uhakika. Kwa mfano hapo mmekaa mna uhakika au mmekaa kwa wasiwasi? Kwa nini mmekiamini hicho kiti kwamba hakitawaangusha? Hata ukitoka kule utakaa tu kwa kujitupa, huna mashaka, umekithibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mfalme wetu Bwana Mungu Mwenyezi anataka tuthibitike katika kiti chake. Tunapokitengeneza kiti chake kiwe na sifa ile zile alizonazo, maana yeye amesifika, ametukuka sana, na wale wanaomsifu wanapaswa kutukuka sana katika uwezo na ujuzi wa sifa zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mutumie muda huu vizuri. Lakini mara nyingi pia tunapokuwa mahali kama hapa, tunakuja kujifunza kwa vitu vingi vingi sana, vingi mno, pamoja na yale tuliyojia, lakini tunajifunza kwa mtindo mbalimbali na namna mbalimbali, maeneo mbalimbali, hasa kutegemea ile shauku ya mioyo yetu. Hapo mmekutana nchi nzima, bahati mbaya wale ambao kufika, Lakini mlio wengi mmefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtakuwa na wakati wa kukaa na kuongea. Ni vizuri kuongea. Kuongea si wale wale mliokuja pamoja. Kuongea na wa yule wa kule na kuongea na huyo aliyetoka huko. Tuko pamoja? Yeye amefanikiwaje huko? Amefaulu vipi huko? Alafu unajipima mwenyewe, na mimi je, nimefaulu vipi? Si ndio? Alafu nina sababu ya kubadilika, nina kitu cha kujifunza kutoka kwake, nina kitu cha kujisahihisha, na kitu cha kuongeza. Ndio maana ya kuulizana, si ndio? Ni kama hapa alipotusimamisha katibu, tumeona jinsi ambavyo kwamba wengine hapa lazima tutoke na hasira ya Mungu. Hasira ya nani? Kuna hasira ya Mungu. Kuna hasira ya wivu wa Mungu ambao Yesu alisema wivu wa nyumba ya baba yangu utanila. Yesu alikuwa na wivu wa nyumba ya baba yake, kwamba sikubali, haiwezekani Ibilisi akachukua nafasi kwenye nyumba ya baba yangu, haiwezekani. Utanila, nitashughulika mpaka atoke kwenye nyumba ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho kilichosababisha Yesu kufa msalabani, wivu. Na ndio maana alipofika pale Yerusalemu akakuta watu wamebadilisha nyumba ya Mungu, imeanza kuwa tena nyumba ya soko, biashara. Na kwenye soko kuna majambazi, kuna wavuta bangi, kuna wenye matusi, kuna wadokozi, kuna wafanya biashara, kuna wadhulumati humo. Ni soko linakusanya watu wa tabia mbalimbali. Sasa wameleta hiyo takataka kwenye nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni mahali patakatifu. Akatengeneza bakora. Walishangaa amebadilika, sio yule ambaye anasema na upendo. Amebadilika kabisa kwa sababu anamjua baba yake alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwapiga mateke. Ungefikiri, ungesema hivi ameokoka naye. Unajua wengine wanafikiri kusimamia ni kulemba lemba tu. Kwenye kusimamia kazi ya Mungu hakuna mchezo, hakuna uzubavu, hakuna ulegevu. Popote lazima imara, shupavu. Si unaona mambo yanaenda ovyo ovyo, unasema wapendwa, wapendwa. Mungu atasema huyu kabisa, huyu sijui nimfukuzie wapi. Mungu anataka kila kitu kiwe katika mwendo wake sawa, smart. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusiwe kuna chochote cha ovyo ovyo kisichoeleweka eleweka, kinaenda kinavyojiendea tu. Kiende kwenye utaratibu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata Paul siku moja amekuja anawaambia, anasema angalieni wasioenenda kwa utaratibu, muwaonye. Tena wakati mwingine mwashughulikie ipasavyo. Lazima kila mmoja aende kwenye utaratibu tujiwekea, ili mambo Mungu asijakaona kwamba hawa ni watoto wana akili au wamechanganyikiwa, wanafanya mambo kitoto kitoto, hovyo hovyo, hawajui hata jambo la maana, la msingi, la kawaida na kubwa, hawajui, wanaenda tu. Hao ni watoto wadogo, lakini watu wazima wanajua la maana lichukuliweje. Bwana Yesu asifiwe sana. Na muhimu na mambo yaweje ili tuende vizuri. Mungu awabariki. Tusimame. Baba Mungu mtakatifu, asante na kushukuru mno kwa maneno machache ya ufunguzi huu. Uwabariki watumishi wako watakuwepo hapa, walimu, wakurugenzi, kufundisha. Wewe ndiye mwalimu wa walimu. Asante kwa Roho Mtakatifu uliyewapa ambaye yu ndani yetu, atawatumia ili kusema yote yanayotupaswa tuyasikie, ili tutoke kuyatenda kwa uaminifu. Umjalie kila mmoja kushika, kuelewa na kwenda kuyafanya kwa uaminifu.
Utukuzwe mno. Nafasi kama hii Bwana asiwepo ataichukulia kirahisi. Kila mmoja aone wajibu uliompa na mzigo uliompa, umsumbue katika moyo wake, ni vipi afanye ili mambo yawe mazuri, ili Mungu tukuzwe. Asante mno kwa kuwepo kwako mahali hapa. Kwa jina la Yesu, tutangulie, watangulie, anza tukufuate. Roho Mtakatifu afunike kongamano hili kwa utukufu wako na nguvu zako. Neema yako iwepo ya kusikia, ya kuelewa, ya kushika na kwenda kutenda kwa utukufu zaidi. Utukuzwe mno Mfalme kwa uaminifu wako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Kongamano limefunguliwa rasmi katika jina la Bwana Yesu. Amen. Tukae. Tunaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na walinipa kipindi nifundishe. Mimi kuwepo hapa ni haki yangu, na isionekane kwamba ni kama vile hapa ni stahili. Ndipo pana ni stahili kuwepo. Kazi yote ya Mungu natamani kuwepo hapo, kushiriki kuifanya. Nikifanya nasikia furaha kuliko kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwepo kwangu hapa kusiweko wazo wa kusema sisi tumemsumbua na kazi nyingi. Ndio kazi yangu, ndio miongoni mwa kazi zangu ninazowajibika. Popote ambapo Mungu anataka nifanye ni mahali pangu, nifanye kwa moyo na kwa uaminifu, nikimwomba nijalie hivyo. Kwa kuwepo kwangu hapa niko mahali sahihi, na natamani ningekuwa pamoja nanyi mpaka mwisho, lakini na lazima niende pengine kwingine tena ambako pia wananingoja. Mimi nimefurahi sana kwamba nimefaulu kuwepo mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama walivyosema viongozi, sijakuwepo miaka miwili, hata wao sijaona nao miaka miwili kabisa kwa uso, nafikiri labda kwa simu tu, lakini kwa pamoja na kuona kazi wanayofanya ni muda mrefu. Nilitamani mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nashukuru kuwepo hapa, na naomba sana tutambue chombo hiki au kurugenzi hii. Nimetamka, nimesema hili neno kama sio tumelishika, ni kiti cha enzi. Mungu kaa juu ya sifa za watakatifu. Kwa ni kiti chake cha enzi. Mungu anataka kuinuliwa. Tunapomsifu tunamuinua, tunamketisha juu, tunampandisha, tunatambua heshima yake, ukuu wake. Ndio maana anayeimba anapaswa aimbe kweli kweli, bila kutania, bila kuvutwa, bila kubembelezwa, bila kuombwa, kuimba kwa moyo, tena kwa unyenyekevu, akijua kwamba ni neema kupewa hicho kipawa, ni neema tu. Kama Mungu anavyosema, Yesu mmoja walisema, Bwana, wanashangilia watu wanaingia Yerusalemu, akasema wakataze hao. Akasema sikilizeni, nina uwezo kuambia mawe yaimbe. Aliacha tu kusema kwamba mawe yanaimba. Mawe yanafanyaje? Yanaimba. Yana sauti zao ambazo yeye anasikia. Miti inaimba. Tuko pamoja. Kwa hiyo ukisema mimi nibembelezwe kuimba, yani wewe ni umekosea kabisa. Ulitakiwa kusema Umetambua kwamba naweza kukusifu, umenipa sauti, nijalie kukuimbia mno mpaka ufurahi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumza juu ya ibada ya kweli, ibada ya kweli, ibada ya kweli au ibada ya kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu wa kweli. Kwa nini tuseme Mungu wa kweli? Kwa sababu kuna miungu isiyo ya kweli na kuna ibada ambazo sio ibada za Mungu. Sasa mimi nazungumza ibada ya Mungu, kumwabudu Mungu. Neno hili ni kubwa mno, mimi nitapita tu rasha rasha kwa kugusa kama nilivyosema. Tusome Yohana 4 mstari 23 mpaka 24 na Zaburi ya 33 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sijui kama mna mtu atakayekuwa nasoma au kwa mic au vyovyote vile. Ndio, mstari 23 mpaka 24.
Mungu ni roho, Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Saa inakuja sasa ipo. Mistari miwili tu, 23 na 24 inatosha. Narudia ile mstari, anasema hapa Yesu anaongea na mwanamke, ni maneno kutoka kinywani mwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi, ambao hawaabudu kwa kubahatisha, kubabaisha, halisi. Tuko pamoja? Kumwabudu kwa njia gani? Watamwabudu Baba katika roho na katika kweli. Hao Mungu ndio anawatafuta. Anasema anawatafuta hao wamwabudu. Manake wanaoabudu kutoka kwenye vilindi vya moyo yao, mioyo yao, wakiwa wanatamka kweli, sio kwa unafiki, sio kwa kejeli. Wanapoimba wanamaanisha kwa nini wanaimba. Wanapotamka lolote la sifa wanamaanisha amefanya nini kwao, na wanatambuaje kile alichowafanyia kwa kiwango gani. Ndio maana watamimina mioyo yao kumsifu, kumwabudu. Zaburi ya 33 1 mpaka 3.
2:1 mpaka 3, Biblia inasema, mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni sifa. Mwimbieni wimbo mpya, pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe.
Kwa sauti ya shangwe mpaka mstari wa 3. Asante. Tumeona ile mstari katika Zaburi ya 33 anasema, amesemaje? Tumeona jinsi anavyosema. Wote tumefungua hiyo Biblia zetu. Maana tuko kwenye kujifunza, lazima Biblia tuzisome. Mpigeni Bwana vigelegele enyi wenye haki. Hiyo ni pointi muhimu. Wenye haki mpige nini? Vigelegele. Kuna wasio haki na wanaweza kupiga vigelegele. Sasa hapa anasema wenye haki, anawatofautisha kwamba katika kama kusanyiko hili au kuna rundo, basi wanaotakiwa wapige vigelegele wenye haki. Anasema kwa nini? Kwa maana kusifu kuna pasa wanyofu wa nani? Wa moyo. Anasema mshukuru Bwana kwa kinubi, kwa kinanda cha nyuzi 10 mwimbieni Bwana sifa.
Unaona pale kitu cha kwanza anachoonyesha kwa nini tumsifu Mungu, ibada ya kweli ni ibada inayofanywa na watakatifu. Tumesikia pale nimesema saa inakuja sasa ipo ya wale wamwabuduo Mungu imewapasa, inawalazimisha. Kama kweli wanataka kumwabudu Mungu, imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Vinginevyo hawamwabudu Mungu, wala Mungu hawezi kusikiliza wala kuwepo. Lakini wakitaka Mungu awepo na wanataka wamwabudu asikilize ibada ile ashiriki, imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hiyo imewapasa, inawalazimisha, lazima. Yesu hapa alikuwa anaongea na mwanamke Msamaria ambaye alianza kumwambia tunaabudu mlimani. Akitaka ni kama vile nasema ibada zote ni sawa, au mtindo wa kuabudu uko sawa tu. Wengine wanaweza kuabudu mlimani, na kama nyinyi mnavyosema Yerusalemu ndio kinapopasa kuabudu, basi na sisi tunaabudu wapi? Kwenye mlima ule. Sasa Yesu anataka kuambia kwamba sasa umefika wakati, sasa imefika saa ya kumwabudu Mungu, kwa sababu kila anayepasa kumwabudu Mungu wa kweli imempasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa anazungumza, anasema kusifu basi kunapasa wanyofu wa moyo. Yaani kuabudu, kumsifu Mungu kunapasa watu wasafi wa moyo. Kwa sababu moyo wa mtu hujaa vitu, ni kama ghala, store. Store. Mtu huwa anakuwa na store ya kuweka vitu. Sasa vile vitu anaweka majembe, mafagio, mikuki, labda mapanga, labda manini kwa ajili ya shughuli zake. Sawa? Anaweka kwenye ghala, kwenye store kwa ajili ya matumizi wakati wote. Inapohitajika hitaji lolote, anajua kifaa gani kitumike, anaenda kuchukua kina ghala. Sasa moyo wa mtu, Mungu anataka uhifadhi vitu vyake. Mfalme Daudi anaandika katika Zaburi 119 mstari wa 11, anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Anasema ili nisikutende dhambi. Kumbe anatunza moyoni mwake neno la Mungu. Kwa hiyo anamtunza Mungu moyoni mwake. Mungu anakaa kwenye moyo wa mtu, si ndio? Kwa sababu Mungu na neno lake ni kitu kimoja. Mungu ni neno na neno ni Mungu. Tuko pamoja? Sasa ili uwe na Mungu umweke wapi? Moyoni. Lakini vinginevyo usipomweka Mungu moyoni utaweka vitu vingine. Yesu alisema moyoni mwa mtu hutoka mawazo mabaya, uadui, ugomvi, wivu, fitina, ndio kimejaza. Sasa mtu wa Mungu ili amwabudu Mungu anapaswa kujaza ni namba moja, neno la Mungu. Tuko pamoja? Neno la Mungu ndio lijae kama kwenye ghala. Kwa nini? Kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Unajua neno la Mungu lina uwezo wa kushughulika na maeneo yote ya maisha ya mtu na vitu. Ni kamilifu, maana ni Mungu. Mungu ni mkamilifu. Yohana anaandika, Yohana 1 anasema mwanzo alikuweko neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Vyote tunavyoona vilifanyika kwa huyo. Kumbe huyu neno ni hodari, alifanya vyote. Aliumba nyota, mwezi, jua, bahari, wanyama, binadamu na vitu mbalimbali. Ni mkamilifu. Kwa sasa huyu akikaa ndani anamwezesha huyu aliyekaliwa na huyu neno ndani kufanya maajabu, kuweza vitu mbalimbali. Kwa nini? Amejaa Mungu anayejua vyote, anaweza vyote. Alafu sisi tuliokoka tuna neema ya ajabu, tunajaa Roho Mtakatifu, stadi wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tukijaa Roho Mtakatifu tunakuwa na uwezo wa kiungu. Na ndio maana sasa tunapokuja kwenye ibada, ibada zetu zitakuwa na maana, kwa sababu Mungu yuko ndani yetu, hayuko Mungu mwingine. Tutakachotoa ni ibada, vinywa vinavyoungama jina lake, vinalitamka jina lake, na yule Roho Mtakatifu atatuongoza lile neno linapotamkwa liwe na uzuri, utamu ule ambao Mungu anautaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ndio maana tunakuwa na uwezo, tunakuwa stadi, uwezo, tunakuwa na uwezo hata wa kuimba. Unaweza kuimba hata nyimbo sauti zote. Tulikuwa na mzee mmoja alikuwa anaitwa Amlika Mwakiteka, najua wengi mnamfahamu wengi. Yule mtu alikuwa na uwezo wa ajabu pia siku zake, na najua wengi mpo wenye uwezo wa jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Roho Mtakatifu akiwa juu yako anakupa ustadi? Hebu tusome Kumbukumbu la Torati 35 au na 31 pia, lakini tusome 35. Hapana, sio Kumbukumbu, Kutoka 35 mstari wa 30.
Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu
Amemjaza nini? Tusikilize, tuwe makini hapa. Amemwita alafu amemjaza roho ya Mungu, ndio,
katika hekima na akili na ujuzi
katika hekima na akili na ujuzi
na kazi ya ustadi kila aina.
na kazi ya ustadi ya kila aina. Watupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume waseta seta adui. Kwa wingi wa ukuu wako wawaangusha chini wanaokuondokea. Wapeleka hasira yako, nayo wateketeza kama mabua makavu. Kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu wima mfano wa chungu. Vilindi vikagandamana ndani ya moyo wa bahari. Adui akasema, nitamfuatia, nitapata, nitagawanya nyara. Nafsi yangu itashibishwa na wao. Nitaufuta upanga wangu, mkono wangu utawaangamiza. Ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza. Wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. E Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katikati ya sifa zako. Mfano wa maajabu, ulinyosha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza.
Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa. Kwa uwezo wako umewateketeza kama makao, umewaelekeza hata makao yako matakatifu. Mstari wa 20 utaendelea wakati wako. Mstari wa 20. Na Mariamu nabii mke ndugu yake Haruni akatwaa mkononi mwake, wanawake wakatoka wote wakaenda nyuma yake, wenye matari na kucheza. Miriamu akawaitikia, mwimbieni Bwana maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Tupige makofi kwa Bwana Yesu. Hii ni sababu ya sifa. Wameona kazi kubwa ya Mungu. Wewe unapomsifu Mungu umeona nini? Ndio jambo la muhimu. Na ndio maana hata mnapotunga nyimbo lazima zilenge, zinaonyesha nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata unaposifu lazima kuwe na ujumbe unaonyesha sababu. Hawa wanasema walipoiona kazi kubwa ambayo Mungu amewatendea, wimbo ukatokea. Tunaona wakati wanasifu, hata Miriam baadaye Roho ameshuka kwa nguvu juu, akainuka akachukua matari. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kuimba na kucheza. Mungu awabariki sana. Tusimame, inatosha.
EAGT.